374 vitakavyoandaa zoezi la kusajili makurutu wa jeshi, wataalam na maafisa wa utumishi katika kikosi cha jeshi, mchakato ambao umeanza leo hadi tarehe 8 mwezi Septemba. Makamu mkuu wa vikosi vya ulinzi Luteni Jenerali Jonah Mwangi ameonya Wakenya dhidi ya visa vya ulaji rushwa wakati wa zoezi hilo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo, jamii zilizotengwa hazitaachwa nje ya harakati hizo, zikiwemo zile zilizotambulika hivi karibuni za Washona na Wapemba.
Baada ya mapumziko ya mwaka mmoja ya kuajiri makurutu wa jeshi, wataalamu na maafisa wa utumishi katika kikosi cha jeshi, Wizara ya Ulinzi imeanza harakati za kujaza idadi inayotakiwa ya walinda amani na usalama iliyopangwa kufanyika Agosti na Septemba. Katika zoezi linalotarajiwa kukamilika Septemba 8, makurutu watakaojitokeza hawatatakiwa kuwa na cheti cha maadili mema, yani good conduct.
May peace and blessings.
Akizungumza katika makao makuu ya idara ya ulinzi hapa jijini Nairobi Jumatatu asubuhi, makamu mkuu wa majeshi ya ulinzi Luteni Jenerali Jonah Mwangi ametangaza kwamba jamii za Wanubi, Wapemba na Washona watapitia mchakato sawa na Wakenya wengine ikiwa watakidhi mahitaji hitajika.
I think the requirements are very, very clear that you need to come with your ID card, you need to bring with you all those other documents, your academic credentials. If you come and you have been declared a national of, I mean, a citizen of Kenya, really, I don't think there would be any problem.
Zoezi hilo litafanyika kwa muda wa wiki mbili kati ya saa 2 asubuhi na saa 11 jioni katika vituo 374 vya usajili katika kaunti 47. Jenerali Mwangi ameonya Wakenya dhidi ya kujihusisha na kesi za hongo wakati wa zoezi hilo, akishikilia kwamba harakati za kuwasajili wanajeshi zitakuwa huru na za haki kwa vijana wote wa Kenya waliohitimu.
Any person purporting to have influence to recruit a potential candidate outside of the designated recruitment centers or mechanisms stated in this briefing must be avoided.
Tangu mwaka 2017, KDF imeandikisha zaidi ya visa 80 vya ulaghai, ambapo vingi vimechunguzwa na takriban 56 vimetatuliwa kupitia taratibu za ndani za KDF.
Others are still ongoing because you remember, or you call this a very complex area. It's a crime, and crime takes a lot of time to dispense. But internally, we are as efficient as we could.
Zoezi hilo liliendeshwa katika kaunti 31 kote nchini hii leo, ikiwa ni siku ya kwanza ya safari ya wiki mbili ya kuwasaka wanaume na wanawake watakaopigania taifa.
I think hii ya leo kuja kujaribu hapa ilikuwa mara yangu ya 11, na wakati niliingia uwanjani wakasema if at all umecelebrate birthday yako ya 26 haufai kuwa uwanjani.
To our shock, tumepata wasichana hatuchukuliwi, hatujapewa any good reason yenye tumetosheka nayo, sababu tulikuwa tumetoa documents zetu.
Alisema kuwa 30% itachukuliwa NYS na kuna mwenye nimeona amechukuliwa. Sisi wote tumeambiwa twende.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.
Mtazamaji, kesi ya Mathe Wangara.